Katika utekelezaji wa mradi huu ulikuwa na awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni milioni 650, lakini baadaye tulikuwa tumeomba kiasi cha milioni 159 kwa maana ya kufanya baadhi ya kazi ambazo hapo awali zilikuwa hazijakamilika.
Nataka kujua yani gharama ya fedha ambayo baada ya kuhama ilifia hapo, ndo nachotaka kujua ni shilingi ngapi.
Gharama ya fedha ambayo ilishia hapo ilikuwa ni exactly siwezi nikasema hizo.
Sasa wewe ni injinia gani ambaye uweze kunisaidia au kujua mimi nakuja hapa? Kwani mmejua lini mkuu wa mkoa? Mimi kuja hapa ni jambo la dharura? Mlikuwa mnajua anakuja au mlikuwa hamjui? Sasa kwa nini asijue hizo numbers? Yaani baada ya kuhama ni kiasi gani kimetumika? Mkurugenzi, wewe unafahamu?
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kilichosababisha variation kubwa ya majengo, kwanza kwa ridhaa yako nafikiri utatembea utaona ni ubora wa majengo.
Usiniletee hiyo habari bwana. Hiyo hesabu ilishafanyika toka mwanzo. Umenielewa? Mkapata shilingi milioni mia ngapi TPDC? 600, si ndio? Baada ya 600 kupatikana, tulikuwa tunategemea majengo yawe na ubora huo tunaokusudia yapatikane, si ndio? Kwa hiyo ukiniambia habari ya ubora wa majengo, ubora wa majengo tuliujua kabla ya kazi ya ujenzi yenyewe kuanza. Ndio maana quotation tuliweka milioni 600, si ndio? Tuliposema milioni 600 tulikusudia tupate vitu vyote hivi. Ndio maana nataka kusema kilichosababisha bei ifike 700, ya kwanza ni kuhama kutoka kwenye eneo la mwanzo kwa sababu lilikuwa swamp. Nikataka kujua ni shilingi ngapi ambazo mlikuwa mmeshatumia so far. Wewe umesema milioni 5. Haya, twende jambo jingine, issue ya ubora achana nayo kabisa. Sasa kama ndani ya halmashauri moja mnajenga vituo kwa milioni kati ya 500 mpaka karibu 600, ukija kuniambia fedha za CSR tulizotoa sisi Wizara ya Nishati baada ya kuja hapa kupitia TPDC zimekwenda mpaka milioni 700, 700 na ngapi? 759. Wananchi hawa hawawezi kuelewa. Sianze kunidanganya hapa eti kuna jengo umejenga milioni 800. Lipi? Mwenyekiti wa halmashauri, kuna jengo umejenga milioni 800? Au dadangu nyewe mna majengo huko ya milioni 800? Kama yapo mtuonyeshe. Labda mmepiga ripu kwa sukari, hatuwezi kujua. Badala ya mchanga. Si sawa. Tuwaonee huruma wananchi. Wako hapa wanatuangalia sisi, tutafsiri mabadiliko ya maisha yao. Hata hiki kitendo cha kwamba tunajenga hapa kituo cha afya, baada ya muda tunaamua kuhamisha eneo, tunapeleka mahali kwingine, hiyo gharama nani anailipa na mzembe huyo ni nani? Mpaka tunakwenda kujenga kwenye swamp, hatukujua kuna swamp. Ananiambia sijui msingi ilibidi uongezeke, kwani estimation wakati tunafanya BOQ haikuwepo? Ni kweli kwamba kuna variation, lakini haiwezi kuwa variation ya kuongezeka zaidi ya milioni 150. Milioni 150 tungejenga nyumba nyingine kama hiyo ya watumishi na watu hao wakapata huduma. TPDC alikuwa na uwezo wa kutafuta mkandarasi akaja kujenga, mkakabidhiwa jengo. Lakini tukasema hapana, tuwafanye halmashauri wenyewe wafanye hii kazi kwa sababu wao wako site. Sasa tumekuja kufanya, gharama zimepanda namna hiyo. Sijafurahishwa, sijapenda, na kwa kweli ni kwa sababu hili jambo liko kwenye uchunguzi, acha lifike mwisho. Tumekubalia kuchagua namna ya kujiendesha kama nchi, utawala wa kisheria, acha mfumo wa kisheria ufanye kazi. Lakini miradi mingine sitarajii jambo hili litokee. Tuna miradi mingi ya gesi. Hawa wananchi wamekaa kwenye gesi kwa miaka mingi, wanataka waone kitu kutoka kwenye gesi ambayo Mungu aliwapa kwenye maeneo yao, inabadilisha maisha yao. Na tumeanza sasa, tunaendelea na mradi wa Ntorya, tutakuwa na miradi ya CSR mingine. Kwa utaratibu huu tutakuwa na miradi mikubwa ya bei kubwa. Utafikiri unajenga London wakati unajenga Msimbati hapa. Si sawa.